Sehemu ambayo bado naona kuna changamoto moja. Namuelewa sehemu moja kwenye kuhamasisha uzalendo. Kwanza manake hasemi sio kwamba watu hawajui nyimbo ya taifa, lakini thamani ile jezi ambayo unaivaa.
Wanaivaa.
Nitakuonesha mfano. Kama umewahi kufuatilia au kama unafuatiliaga sana Copa America, nafikiri unaona Chile.
Chile. Moja kwa moja utaenda Chile.
Ehe, Chile.
Ukija Ulaya, Italia.
Italia.
Namna ambavyo hata timu ya taifa tu wanavyoimba nyimbo ya timu ya taifa.
Yani unaona kuna kitu ambacho mchezaji anakifeel.
Inakuonyesha tu.
Yaani kwanza akianza kuimba tu ile nyimbo na akiwa amevaa ile jezi uwanjani. Yaani kama
Au wachezaji wakiitwa Brazil. Yaani mtu akipata tu ile call up.
Unajua yani unaona ana enjoy ile, yani unaona kuna kitu ambacho mwenyewe anakuwa, yani mwenyewe kwanza anakuwa proud kuitwa kwenye timu ya taifa, cha kwanza.
Unaona.
Cha pili, akiwa amepata ile ameenda pale akiwa amevaa ile jezi uwanjani, kuna wakati unamwona kabisa hata anavoimba unaona kabisa huyu mtu kuna kitu anakifili moyoni. Akiwa uwanjani anavyoperform unaona kuna kitu ambacho anakifili uwanjani. Yaani unaona kama amefungwa engine fulani hivi. Unaweza ukashangaa kwenye klabu anacheza kawaida sana. Kwenye timu ya taifa au kina Charles Aranguiz unamwona amevaa jezi ya Chile, utamwambia nini? Yaani wewe pita mpira ubaki au mpira upite wewe ubaki. Hivyo vitu lazima atatekeleza kimoja. Yaani kuna fighting spirit fulani ambayo wanakuwa nayo. Michuano ya Euro ilimalizika tu juzi. Waangalie Italy. Yaani hawaja qualify World Cup iliyopita na msimu huu sasa hivi pia hawaja qualify, lakini angalia kwenye michuano ya Euro ile spirit ambayo walikuwepo nao wale wachezaji. Sisi wachezaji wetu hawana hiyo spirit. Yaani akiwa kwenye klabu anavyocheza ni sawa na vile vile pia ambavyo anakuwa kwenye timu ya taifa. Hakuna utofauti. Maanake zile jezi hajaweza hata kuzitofautisha. Na jezi ya timu ya taifa ni jezi ambayo hauna guarantee ya kuivaa kila siku kama jezi ya klabu. Jezi ya timu ya taifa unaweza ukaivaa mara moja ndani ya miaka 6 au mara moja mpaka umalize career yako ya mpira. Kwa hiyo pale unapopata nafasi ya kuvaa ile jezi, unatakiwa watu waone kwamba okay, huyu mtu kweli anataka anaipenda hii jezi. Lakini sisi hiyo fighting spirit haipo kwa wachezaji. Ndio maana pia hata rais anajaribu kuambia tutawapeleka jeshini. Kwa nini nawapeleka jeshini? Mkifika kule nyimbo tu ya taifa inavyoimbwa, miili ya watu inajieleza. Yaani hakuna haja ya kusimuliwa. Kila kitu.